Edo, nilishakuonya mara kadhaa hata kufuatilia mambo yangu, lakini bado hukunielewa na ukaenda mbali ukachoma hadi nguvu yangu ninaitegemea. Unajua nilipataje ile nguvu? Nilihangaika kuipata, alafu kimasala masiala unaenda unaichoma. Sasa kwa hili sina msaada na wewe. Hicho ndo kinachokustahili. Nilikuonya sana ila hukunielewa. Ulichokifanya unastahili kupata adhabu hiyo, na hapo huna msaada wa kukusaidia tena.
Shikamoo mama.
Kibena, unaweza kuniambia toka jana na juzi ulikuwa wapi?
Mama, mimi nilikuwa kule kule kwa baba. Sema wakati naenda nilikutana na mtu ambaye sikumuelewa kabisa. Nikajaribu kumuuliza yeye ni nani lakini hakuniambia. Wakati nimeingia ndani nikajikuta nimesinzia na nimelala siku mbili. Nilivyoamka tu nikaamua nije nyumbani ila sikukukuta mama.
Hivi Kibena, unanifanya mimi ni mtoto mdogo? Sasa subiri nikuonyeshe. Nisubiri hapo hapo.
Utarudia tena? Utarudia? Utarudia na kuuliza? Mtoto gani amsikini?
Uliniahidi kuwa dadangu utamsaidia, lakini mpaka sasa hivi sioni msaada wowote. Dadangu anazidi kuteseka sana. Tafadhali naomba umsaidie.
Dadako ameshapona na kwa sasa ni mzima wa afya kabisa.
Mbona sikuelewi? Unachokiongea unamaanisha kweli?
Ndiyo. Ila ninachokuomba ni kitu kimoja tu. Naombeni msifuatilie mambo ya watu. Kuweni bize na maisha yenu.
Sawa, nashukuru sana kwa msaada wako.
We kijana, ina moja niona hapa, hata salamu hakuna.
Samahani kwanza mwenyekiti. Kiukweli wakati napita hapa kichwa changu kina mawazo mengi sana, hivyo sijakuona.
We mpuzi sana wewe. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji hichi. Unapopita lazima msalimie kwa mwenyekiti. Wewe. Alafu unasema hujaniona. Wewe una akili timamu kweli wewe? Kijana, salimia wakubwa.
Mzee, nimekwambia wakati napita sijakuona. Alafu nisikilize, salamu huwa haifosiwi. Sio, unanielewa? Ninapokuambia kichwa changu kina mawazo mengi, naomba unielewe. Takuchapa vibao sasa hivi. Wazee kama nyie msiokuwa na adabu nyinyi ndio mnatufiaga mikononi. Nengeneka hivyo hivyo.
Wewe unipige kibao mimi? Wewe chunga tena kauli yako. Unapoongea na mimi kama unaongea na babako mzazi. Mjinga wewe mkubwa wewe. Hivi unavuta bangi wewe? Kijana, kuwa na heshima wewe.
Fue mzee wewe. Sasa kama nakutishia, endelee hivyo hivyo. Siku nyingine unisimamishe uniambie upuzi kama huo. Ha, kugonga mimi.
Hiyo siku yako itaanza wewe.
Muone kwanza kaptula yake kwanza. Wewe tena natafuta mtu wa kumtoa kafara. Sasa ndio yeye amejipendekeza hapa.
Msaada! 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 Msaada jamani, msaada! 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 Jamani, msaada! Jamani, msaada! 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 Msaada jamani, msaada!
Mbona umesimama?
Loni, nasikia sauti ya mtu tena inahitaji msaada.
Mtu? Mbona hapaonekani kuwa na dalili za mtu hapa? Ni mtu yupi huyo?
We naomba unisikilize mimi. Kuna mtu maeneo haya tena anahitaji msaada. Roni, naomba usinikataze, naomba nikamsaidie.
Unajua unanichanganya. Mimi sioni dalili za kuwa na mtu, alafu unaniambia kuna mtu anahitaji msaada. Yuko wapi sasa?
Wewe nifuate mimi.
Sawa, twende hapa ambapo nahisi yupo.
Nakuona kunywa chai hapo.
Karibu chai.
Asante.
Vipi wewe, mbona leo una furaha sana?
Na furaha kwa sababu wewe ni mzima kuanzia sasa. Hauna tatizo lolote linalokusumbua tena.
Wewe umejuaje?
Nimeenda kule kwa binti wa kiasili na amenihakikishia kuanzia sasa hivi wewe ni mzima. Naenda kukusaidia.
Kweli kafuka?
Ndio.
Yaani siamini kabisa. Ee Mungu nakushukuru. Sasa hapa itabidi nifanye juu chini, niende kwa huyo binti wa kiasili, nimpe shukrani zake. Maana mimi nilikuwa nadhalilika mimi jamani. Nilikuwa naumia.
Alafu kingine dadangu, alichoniambia binti wa kiasili, akasema tusifuatie mambo ya watu, tuwe busy na maisha yetu. Kwa hiyo dada yangu, kama una mtindo wa kufuatilia mambo ya watu, bora achana nayo.
Kwa mambo yaliyonikuta ndugu yangu, yani hata nikiwakuta watu wanapigana, mimi nitapita tu. Karibu chai.
Mbute, mbona unanipita kama unioni? Kwani mimi na wewe tuna ugomvi?
Nisikilize. Usianze kunirudishia kumbukumbu ambazo nimeshaanza kuzisahau. Sawa? Wewe si ulinikataa wewe na ukaniambia kwamba unijui. Usilolijua hata mimi sikujui. Yaani tuishi kama hatujai kuonana kabisa kwenye ulimwengu huu. Si unanielewa?
Mbuto, unachokiongea unakisikia kweli? Hebu acha utani wako bwana. Mimi hapa nilipo nilikuwa nataka nije kwako. Alafu nakushangaa unaniambia saizi nimekukataa. Nimekukataa saa ngapi?
Nisikilize. Hayo maigizo tafuta sehemu nyingine pa kuyapeleka. Si unanielewa? Na siku nyingine usije ukasubutu kunisimamisha barabarani kunieleza upuzi kama huu. Sikujui jina.
Nilikupenda kwa moyo wa dhati, nikakuweka juu kuliko mali, lakini wewe hukujali, uliniacha kwenye giza kali.
Mbute! Mbute! Mbute!
Unamkimbilia Mbute Mbute, kila siku naye mpo wote. Mimi na
Kibena. Kibena. Kibena.
Yuko wapi huyo mtu ambaye unamzungumzia?
Yupo hapa.
Wewe umechanganyikiwa ama? Huu si mti huu? Kwa hiyo unataka kuniambia hicho kinachohitaji msaada ndio huu mti? Hii imewezekanaje? Unataka kuniambia huyu alikuwa ndani ya mti?
Shika hii kinga, itakusaidia. Na kingine cha muhimu, naomba isikutoke kwenye mwili wako, maana ikikutoka tu mchawi anaweza kukuzuru.
Hii imewezekanaje? Na ni nani anafanya yote haya?
Ni nani mwingine kama sio Emi?
Kwa hiyo unataka kuniambia yote haya anafanya Emi? Kwa faida gani sasa anafanya yote haya? Tuondoke.
Katika misitu ya zamani, penye sauti za upepo.
Mwanangu?